Katika kuhamasisha wanafunzi kusoma masomo ya sayansi na taifa kupata rasilimali watu ya kutosha kwa lengo la kuchochea maendeleo ya nchi na watu wake, hatimaye Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amesema kuwa mwaka huu wa 2023/24 serikali inatarajia kutoa ufadhili kwa wahitimu wa kidato cha sita wapatao 640 kupitia Samia Scholarship, ambapo jumla ya bilioni 6.7 zimetengwa kugharamia wanufaika hao.
Mwaka wa 2023-2024 serikali inatarajia kutoa ufadhili kwa wahitimu wa kidato cha sita tena wapatao 640, ambapo jumla ya shilingi bilioni 6.7 zimetengwa kwa ajili ya kugharamia wanufaika wale ambao wanaendelea na masomo baada ya kuingia mwaka wa kwanza na hao wapya ambao wataanza kusoma ambao tunakisia watafikia wanafunzi 640, na hivyo kufanya jumla ya wanufaika wa Samia Scholarship ambao watakuwa vyuoni watakuwa ni wanafunzi 1276. Napenda kusisitiza kuwa ufadhili huu ni kwa masomo ya shahada ya kwanza kwa wanafunzi waliopata ufaulu wa juu katika mitihani ya kidato cha sita kwa mwaka 2023, mitihani ambayo itakuwa imeendeshwa na Baraza la Mitihani la Tanzania NECTA, na katika tahususi za sayansi kama zilivyoainishwa hapo juu. Narudia tena, hakuna namna nyingine yoyote ya kupata Samia Scholarship, bali lazima uwe umefanya mtihani wa Baraza la Mitihani, umefanya masomo ya sayansi, umefaulu zaidi kuliko wenzako na umechagua kwenda kusoma masomo ya sayansi, hisabati, teknolojia kwa maana teknolojia ya habari na uhandisi na elimu tiba. Hakuna namna nyingine ya kupata ufadhili huo. Haijalishi kama wewe unamfahamu katibu mkuu au unamfahamu vice chancellor, utapata kwa sababu umefanya vizuri darasani kwenye mitihani. Tuliweka vigezo vya wale ambao wamefanya vizuri na wameingia vyuo vikuu kwamba ufadhili huu utaendelea kutolewa kwa masharti kwamba ufaulu usio unashuka chini ya GPA ya 3.8. Ukishuka 3.8 tutakuondoa kwenye ufadhili wa Samia Scholarship, utaingia kwenye mikopo.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Caroline Nombo amesema ufadhili huo utazingatia viwango na miongozo ya bodi ya mikopo sambamba na kuwataka wanafunzi wote nchini kujiimarisha katika masomo ya sayansi.
Samia Scholarship inagharamia kwa 100% masomo ya chuo kikuu kwa wanafunzi ambao wamepata ufadhili katika fani ambazo Mheshimiwa Waziri amezitaja, ambazo ni uhandisi, teknolojia, hisabati na tiba. Ufadhili huu utazingatia viwango na miongozo ya bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu na utagharamia maeneo yafuatayo. Ufadhili huu utahusisha ada ya mafunzo, posho ya chakula na malazi, na sote tunajua Mheshimiwa Rais alishaongeza posho hii. Sasa hivi kila mwanafunzi atakuwa anapata 10,000 kwa siku. Pia ufadhili huu utahusisha posho ya vitabu na viandikia, itahusisha mahitaji maalum ya vitivo, itahusisha mafunzo kwa vitendo, utafiti, vifaa saidizi kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum pamoja na bima ya afya. Maombi ya Samia Scholarship yatawasilishwa bodi ya mikopo ya elimu ya wanafunzi wa elimu ya juu kwa njia ya mtandao. Tovuti hii ni maarufu sana kwa sababu wanafunzi wengi wanatumia kuomba mikopo. Pia Samia Scholarship itaombwa kupitia tovuti hiyo kuanzia Jumatatu Septemba 25 mwaka 2023. Maombi hayo yataanza kupokelewa kuanzia tarehe 25 Septemba 2023. Wizara inawaelekeza wanafunzi kuzingatia tarehe hizo, lakini pia kuwahamasisha kuendelea kujiimarisha katika masomo ya sayansi na hatimaye kujiunga katika programs Ambazo zitawafanya wanufaike na ufadhili huu kupitia Samia Scholarship.
Aidha, baadhi ya wanufaika wa Samia Scholarship kwa mwaka wa masomo 2022-2023 wamesema kuwa ufadhili huo umekuwa na tija kwao na umewafuta jasho wazazi wao, na wataendelea kuongeza bidii katika masomo yao na juhudi siku zote zinalipa.
Jina naitwa Dina Steven Giga. Pia mimi ni mnufaika wa Samia Scholarship. Niaba ya wenzangu ambao ni wanufaika wa Samia Scholarship, ningependa kuishukuru serikali kwa vile kiukweli imewafuta jasho wazazi wetu na pia inazidi kuongeza hamasa sisi kwetu kama wanafunzi ambao tupo ndani ya scholarship, tunasoma kwa bidii ili tusipoteze hii fursa. Lakini pia kama alivyosema rafiki yangu hapo nyuma ni kwamba pia inasaidia wanafunzi waliopo chini yetu kuzidi kuongeza bidii ili nao wapate kupata hii fursa ambayo sisi tumeipata.
Kwa jina naitwa Nasir Abdullah, ni mwanafunzi wa Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Kama wanafunzi wa Samia, jambo la kwanza tunapenda kuishukuru serikali kupitia Wizara ya Elimu kwa kutupatia hii Samia Scholarship, kwa sababu imeweza kutusaidia sisi wanafunzi ambao tumefaidika, familia zetu pamoja na wanafunzi ambao bado wapo shuleni. Sisi wanafunzi tumeongeza bidii ili tuweze to maintain status zetu, lakini pia to maintain jinsi ambavyo tunaweza kupata GPA kubwa pamoja na kuwa na skills ambazo zitatuwezesha baadaye kufanikiwa katika masomo ya sayansi na teknolojia ili kuweza kufikia lengo la wizara pamoja na serikali kwa ujumla.
Kwa mwaka 2022-2023 serikali ilitenga jumla ya bilioni 3 na jumla ya wanafunzi 636 walinufaika na Samia Scholarship, na kati ya wanafunzi hao wa kike walikuwa 261 na wa kiume 375. Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.